Eneo ambalo linakupa kuridhika linazika vitu gani? Vipaji vyako viko vimetulia hapo. Ukijisikia kuna sehemu umetulia hapo, uko vizuri kabisa, kuna kipaji unazika. Na siku utakapojikuta umepata tatizo, ndipo utakapogundua una vipaji ambavyo ulikuwa huvijui. Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu anaitwa Samsoni hakuwahi kujua kwamba anaweza kuua simba hadi alipoenda kuchimba dawa. Habari ya jioni. Wangapi wanasafiri na mabasi hapa? Ndugu zangu wa Kenya na kule Kongo wanaonifuatilia ndio hawajui kuchimba dawa maana yake ni nini, lakini ni kwenda kujisaidia haja ndogo. Wanakwenda kulipa mahari na baba yake. Jamaa akafika mahali akawaambia wazee wake, hebu nataka niingie hapa kidogo. Hiyo ni kanuni ya Agano la Kale kiukweli. Katika uandishi wa Agano la Kale, ukiwa ni mtu mwenye hadhi ya juu, uwe ni mfalme, uwe mwamuzi, uwe kuhani, kuna vitendo ukifanya huwa haviandikwi kama vilivyo. Kiswahili cha sasa wanasema wanaweka tasfida. Kwa mfano ukisoma stori za wafalme ukasikia naye mfalme akaingia ili kufunika miguu yake. Hiyo sentensi maana yake mfalme akaingia ili alale. Ilikuwa ni marufuku mwandishi kuandika mfalme akalala. Unataka kifo wewe, utakatwa kichwa. Mfalme halali. Mfalme akienda kwenye ile ofisi yetu kule tunaifahamu ile kule nyuma ile, haiandikwi hivyo kwamba mfalme naye akaenda huko. Hawaendagi huko wafalme. Ila inaandikwa hivi, naye mfalme akaingia eneo la kujisitiri. Kwa hiyo hata huwezi kuta Samsoni akiandikwa hivyo kwa sababu ni mtu popular, ana heshima kwenye jamii, ni mwamuzi wa Israeli. Akaingia porini. Mwanaume kufika kule porini, pap, anashangaa simba. Biblia inasema Roho wa Bwana akamshukia. Hey. Roho wa Bwana wa ujuzi, sikiliza vizuri. Roho wa Bwana wa ujasiri, Roho wa Bwana wa kupambana, hawezi kushuka mpaka upambane na tatizo. Natamani hili pia watu waweze kulifahamu vizuri katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Ni ngumu kuelewa katika mambo ya mwili, lakini katika roho utalielewa vizuri. Palipo na majaribu mengi ndipo neema inazidi kuwa nyingi. Haleluya. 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 Wewe sasa hivi ukinyosha mkono wako namna hii, nikakuwekea robo kilo, unakaza misuli sana? Ikiwa nusu kilo, naongea na watu wana binadamu. Ikiwa nusu kilo unakaza misuli? Tuko sawa sawa? Ikiwa kilo 2? Ikiwa kilo 2? Ikiwa kilo 10? Ikiwa kilo 20? Unaongeza na mkono wangapi? Hii kama ulikuwa huijui kusaidia kwenye maisha yako. Majaribu yanapokuwa mengi ndipo neema inavyoongezeka. Kuna vitu ambavyo utavipita kwenye maisha, utaangalia huko nyuma na useme, hivi ni mimi nimepita pale. Na sisi ni mashahidi tulioko hapa, ndugu zangu, tukubali kuna mahali Mungu ametupitisha, tukiangalia mpaka tunashangaa tulipitaje. Neema ilizidi kuwa nyingi. Walipigwa pigo la mwisho. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa hivi. Wamisri walipigwa pigo la mwisho. Ilikuwa ni pigo la mwisho la nguvu. Mungu alimwambia Musa, nitashuka nitaadhibu miungu ya Misri. Lakini adhabu ilipokamilika, pigo la mwisho ilikuwa ni wazaliwa wangapi? Niangalie vizuri. Torati inasema wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Mnakumbuka hiyo habari? Ikiwa ni wa ng'ombe, ikiwa ni wa nini. Lakini cha ajabu anasema kama atakuwa ni mzaliwa wa kwanza wa punda, kwa kuwa punda haliwi, anasema huyo utamvunja shingo. Hii kitu kaa usikimbie. Nimewambia ukisoma Biblia usikimbie. Nenda taratibu. Mungu anasema wazaliwa wa kwanza wote ni wa kwangu. Anasema ikiwa ni mzaliwa wa kwanza wa binadamu, anasema huyo utamkomboa kwa sadaka.
Najua kuna baadhi ya watu mpaka leo wanafanya hili zoezi kwenye Agano Jipya. Ana mtoto wake wa kwanza anasema naenda kumtolea sadaka, naenda kumtolea sadaka. Najua kuna mafundisho kama haya kwenye makanisa yameendelea, watu wanatoa sadaka kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Nataka nikwambie hiyo kitu ielewe vizuri. Tunaishi chini ya Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale ilikuwa inafanyika kwa sababu fulani ambayo nitazieleza leo. Nitakwambia kile ambacho kinaendelea kwa mzaliwa wa kwanza leo ni tofauti na hicho ambacho unakifikiria wewe. Mungu anasema ni wa kwangu wazaliwa wa kwanza. Kwa nini? Watu walikuwa hawaelewi maana yake. Ilikuwa na maana nyingi. Maana ya kwanza ni kwamba nitakaposhuka na kuadhibu wa Misri, wazaliwa wa kwanza wa kwao ndio target yangu. Kwa nini? Miungu ya Kimisri ilikuwa inawatumia wazaliwa wa kwanza kuendeleza ibada katika familia. Kwa Mungu anasema nitakaposhuka nitawaonyesha wa Misri na miungu yao ya kwamba pale wanapoishi wao ndipo nabomoa. Lakini maana ya pili ilikuwa ni hii. Alikuwa anatabiri au anaonyesha, maana Mungu hatabiri ila anaonyesha yaliyoko mbele, ya kwamba mkombozi wa dunia hii ambaye atakuja kukomboa dunia atakuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yake. Kwa tangu mwanzo mzaliwa wa kwanza alikuwa anawindwa na wafalme wawili, na maana ufalme wa nuru unamtafuta mzaliwa wa kwanza ili kupitisha ukombozi. Ufalme wa giza unamtafuta mzaliwa wa kwanza ili kupitisha ibada zake. Unasema je, leo inaendelea kama hii? Ndiyo inaendelea. Lakini hatutoi sadaka leo, ila sadaka ambayo tunaitumia leo kwa ajili ya kukinga chochote kile ni damu ya Yesu Kristo. Sio damu ya wanyama tena. Ya wanyama haihusiki kabisa katika hili. Sasa wazaliwa wa kwanza wapo katika sura mbili. Kuna mzaliwa wa kwanza kifungua mimba, ndivyo tunavyosema hivyo, au mfungua tumbo, huyo ni wa namba. Kuna mzaliwa wa kwanza wa cheo. Unaweza ukawa mzaliwa wa kwanza wa namba kufungua tumbo la mama yako, lakini usiwe mzaliwa wa kwanza wa cheo. Au unaweza kuwa wa kwanza katika namba, lakini ukawa pia wa kwanza kwa cheo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Natoa mifano kibibilia. Yakobo alikuwa na watoto 12. Wa kwanza alikuwa anaitwa Reuben, wa pili alikuwa anaitwa Yuda. Tuko sawa sawa? Siku moja wakati mzee amesafiri, Reuben akatembea na mama yake mdogo. Mzee aliporudi akaambiwa, akamwita Reuben, akamwambia kitu gani hiki umefanya? Reuben aliomba msamaha kama alivyoomba, lakini mzee akamwambia kuanzia leo nimekuvua cheo cha uzaliwa wa kwanza, nimempa Yuda. Ndio sababu kwenye Agano Jipya orodha inapowekwa ya watoto wa Ibrahim wa Yakobo, anayeanza listi Yuda. Kwa kuwa Reuben alivuliwa cheo cha uzaliwa wangapi? Wa kwanza. Twende zaidi hapo. Tutaelewana, tunaomba unisikilize vizuri. Isaka alikuwa na watoto wangapi? Mzaliwa wa kwanza anaitwa nani? Mzaliwa wa pili anaitwa nani? Lakini wakiwa ndani ya tumbo walikuwa wanang'ang'ania cheo cha uzaliwa wa kwanza tangu wako tumboni. Kama huniamini, kaangalie Biblia yako. Waligombana kweli kweli. Mama yake wakati ana mimba mpaka anasema kama mimba iko namna hii bora nisingelipata mimba. Usiku wake Mungu akamtokea akamwambia mataifa mawili yako tumboni na wanapambana mpaka sasa hivi. Ila nakuambia tu mkubwa atamtumikia mdogo. Siku ya kujifungua wakunga wanamzalisha, Biblia inasema wakati ametoka Esau, anasema mdogo wake akafuatia amemshika kisigino. Wewe wakunga mko hapa ndani, unamzalisha mzazi, unashangaa kajamaa kanakofuatia kameshika kisigino cha mwenzake. Ni kana kwamba kanamwambia rudi, nataka nitoke mimi kwanza. Vita ikaendelea, bado kana ile roho kajamaa kanasema mimi nataka niwe wa kwanza, mimi wa kwanza. Na unaweza kukuta vitoto, kuna vitoto hata vikiwa vidogo, nenda kaangalia kwenye familia zenu, vinapenda kuitwa vikubwa. Mnaweza mkauliza, jamani, mkubwa nani hapa? Mimi. Na kengine ukisema hapana, mkubwa ni huyu, mpaka analia. Inabidi mkadanganye, sema mkubwa wewe bwana, kanafuta machozi. Sawa sawa. Basi wakaendelea. Huyu mwingine alikuwa ni mjinga, nisikilize vizuri, alikuwa ni mjinga sana.
Na Mungu hakuhitaji kumtumia kwa sababu ya ujinga wake. Na Mungu anataja kwenye kitabu cha Warumi, anasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Neno kuchukia kwa Mwebrania haina maana chuki ya hasira, ina maana kipaumbele. Anamaanisha kwamba huyu nimemkataa, nampa kipaumbele. Yakobo alikuwa smart. Acheni kumlaumu kwa sababu ya uongo wake. Ili kuwa muongo lazima uwe na akili. Habari ya jioni. Na baadhi ya watu, mnisikilize hii kidogo, ni biolojia, wanasema asilimia kubwa ya watoto, asilimia kubwa, sijasema yote, asilimia kubwa ya watoto wanachukua akili za mama zao. Ndio maana kwa wale ambao bado hamjaoa, angalia usmati wa huyu mama, anachangia asilimia kubwa ya watoto wako. Na kale kajamaa ukatazama muda mwingi kalikuwa na mama, maana maindi zao zinafanya nini? Zinashabihiana. Kuna vitu wakiongea wanapelekana. Akienda kwa baba wanaongea. Yule baba msije ni mtu wa Mungu kabisa Isaka. Msije mkasema Isaka, sijui Isaka ni mtu wa Mungu, alikuwa na roho wa Mungu kabisa. Lakini uwezo wake wa IQ yake ilikuwa. Sasa shida watu wakisikia IQ iko chini wanasema mtu wa Mungu. Hakuna tatizo, ni mtu wa Mungu na mbinguni utamkuta. Ila utamkuta IQ yake imeshafanana na ya Yesu. Nakupa ushahidi wa kibibilia kabisa. Yule bwana hata kuposa ilikuwa shida. Hawanielewi. Kaangalie Biblia. Mzee akamwita yule bwana akamwambia, "Hey, nikwambie kitu." Yule mlinzi wao, yule ndio mkubwa wao pale kwenye familia, mtumishi, akamwambia, "Kamtafutie mtoto wangu mke." Yaani hamuoni hata akili. Mmenielewa? Ukija huku wakati wa kutoa baraka ndipo utaelewa kabisa kwamba IQ ilikuwa baraka gani huwezi kuzitoa mpaka ule tena supu. Nenda uone IQ inavyoendelea kushuka. Kamekuja kale ka ujanja ujanja kale kajamani kajanja kameyapika mambo na mama yake, kakafika pale sasa. Kwanza kalianza kupiga mkwala siku moja ndugu yake ana njaa. Kakaelewa huyu hawezi kutofautisha mafanikio na njaa. Na ndivyo watu wengi walivyo. Mtu yuko tayari kuuza utu wake kwa sababu ya njaa. Ndio ubongo wa Esau. Amekuja siku ile anasema na njaa, nitakufa, nitakufa. Bwana mdogo nipe chakula. Kajamaa akasema hapa ndio pakamatia. Akasema ni rahisi namna hii. Na dengu tena namringishia sasa zinanukia. Hizi hapa unaona jinsi. Naomba tunakufa. Anasema nipe uzaliwa wangapi? Mwisho anasema uzaliwa wa kwanza unanifaa nini wakati nakufa na njaa? Wakati njaa yenyewe ilikuwa psychological. Akasema niapie. Wakaapizana kwa staili ya kwao, wakashikana mikono. Ilikuwa nyingine ni kuweka mikono kwenye kifua. Wakaapishana. Akasema kuanzia leo we ni kaka. Akasema sawa, kula bakuli la dengu. Anaenda amevaa yale mavazi yake, mzee anashika, anashika, uone mzee bado taabu kabisa, shika shika, anasema mwili ni wa nani? Lakini sauti, hushtuki kwamba umechezewa. Na kajamaa kalio na akili nyingi kakajua kama sauti imegundulika, nikiendelea kuongea, vijana wale wanasema nimesanua dili, dili limeharibika. Kwa hiyo kalichofanya hakakuongea tena. Nenda kasome kile kisa baada ya mzee kusema sauti ni ya Yakobo. Ndio hao wazaliwa wa kwanza. Yakobo ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Nisikie. Kama wewe kwenye familia ni mzaliwa wa kwanza wa cheo, huenda imechangamana na mzaliwa wa kwanza wa namba, kuna tabia zifuatazo ni za kwako. Jambo la kwanza, Mungu anakubariki kiuchumi kuliko wenzako. Nenda mkaangalie yule mwanaume anaitwa Yakobo, mali alizokuwa nazo sio kawaida. Anajaribu kuharibiwa upande huu, Mungu anamuotesha kesho, anamwambia nenda ukaweke hii miti ya mlozi, alafu watazaliwa wenye mabakabaka ni wa kwako. Mali nyingi. Na Mungu anakupa mali nyingi mzaliwa wa kwanza, sio ili ziwe sifa, ni ili uweze kubariki wengine. Haleluya.
Mzaliwa wa kwanza, kabla hujafanikiwa sana, huenda umefanikiwa kidogo, lakini ukijikuta unaumwa, wametoka kijijini kwenu wamekuja kukuangalia hospitali, umelazwa Benjamin Mkapa Hospital pale, au umelazwa KCMC kule Moshi, au umelazwa Muhimbili, watakuja watakupa pole na watakuwa na wewe mpaka unatolewa hospitali unarudishwa nyumbani ili kupata nguvu. Pale ukiwa nyumbani watakumbuka kurudi kijijini, watakuomba nauli. Ukiwa kitandani pale unasikia sasa, mjomba, tunawarudi. Hawasemi haraka tunaomba nauli. Saa imefika tunarudi, ili ujiongeze. Na ukijidai unakaza, wanaongeza point. Unajua nilivyoondoka kule niliacha tu na vitu vingi hivi, anaongea ongea, mwisho anakwambia naomba unisaidie. Upo kitandani. Mzaliwa wa kwanza wa cheo utapigiwa simu kwa kila matatizo ya nyumbani kwenu. Yaani wanakupigia simu kana kwamba wewe huna. Usije ukashangaa kuna saa unaombwa mpaka vocha ya shilingi 2000. Usije ukashangaa, ni kawaida. Ukishaona matukio na kuandama haya, jua wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Kila kitu, mtoto wa fulani kaenda shule kakwama ada, kana kwamba wewe husomeshi. Mpigieni simu. Na mzaliwa wa kwanza, moja ya sifa hii uijue kabisa ili usije ukapata pressure. Ikatokea siku ukiwaambia huna, wanakununia, utafikiri wanakudai. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa sasa. Najua kuna watu yamewakuta haya, wananitazama wanasema yani ndio mimi huyo kabisa. Yaani mpaka unajiuliza hivi kuna kitu tunadaiana? Anasema siku hizi hatoi kabisa. Kwani tuna kamkataba? Jijue wewe ni mzaliwa wangapi? Hata Israeli, nenda kaangalie Biblia yako vizuri. Mungu anamuita Israeli mtoto wangu wa kwanza. Ndio maana wa jamani, kataifa kadogo lakini kana nguvu. Mataifa karibia yote ya dunia wana connection na kataifa kadogo ka Israeli. Israeli sio kubwa unavyofikiria wewe, ni taifa dogo, lakini nenda ukatembelee uone vitu walivyo navyo. Wafugaji wa ng'ombe sio wengi, ni wachache wa kuhesabika. Wana ng'ombe wa kuhesabika, lakini wanalisha maziwa taifa zima. Na rafiki yangu mmoja huwa anamsema sana nikifundisha, yeye ni mwanajeshi kwenye jeshi la Israeli. Likizo zake mara nyingi anakuja huku, na huwa tukikutana ni yule ambaye ananipa makavu. Huwa ananisema sana kuhusu Dodoma. Kila akija hapa anatazama anasema, hivi nyie mnafikirije? Anasema kuna vitu hapa nikikanyaga tunaumia. Nikamwambia niambie. Anasema namba moja, hamjatumia jua la Dodoma vizuri. Jua. Engineer. Cha pili, yule mwanaume anasema hamjatumia upepo wa Dodoma vizuri. Anasema kuna upepo hapa ni malighafi hii. Wako mbali, wale ni wazaliwa wa kwanza. Nasikia wanapotolewa sasa Misri kama taifa, mzaliwa wa kwanza anafuatiliwa. Farao anashtuka, anasema hivi nimeshawatoa, hivi wameondoka. Anasema nitawafuata. Na awamu hii anafuata watumwa ambao hawana silaha, lakini vita hii ni ya muhimu kiasi kwamba anaamua kwenda mwenyewe kupigana. Katika historia nayoifahamu mimi, najua wale wakubwa walionizidi wenda wanajua historia kubwa kuliko mimi, lakini katika historia nayoifahamu mimi, nina watu nao wafahamu walioingia vitani wakiwa ni viongozi wakubwa wenyewe, sio ile ya kusema piganeni mstari wa mbele, na wajua ambao waliingia moja kwa moja. Kuna mmoja ambaye alishauawa hapa Afrika, nafikiri ni mwaka jana, alikuwa ni kati ya marais, aliingia kwenye mstari wa mbele akauawa. Lakini kuna waziri mkuu wa Ethiopia, wakati waasi wamesumbua juzi juzi hapa, yule jamaa alivaa magwanda na akaingia mwenyewe, yuko mstari wa mbele. Na hiki chuma kingine ambacho kimetokea juzi cha Ukraine cha jana jana, mnakifahamu kile chuma kile? Ile ni namba nyingine, ile ndume ni namba nyingine. Anaambiwa tukupe msaada wa kutoka hapa, anasema hatoki mtu hapa. Jamani, pole pole, anasema hizo pole hazisaidii, nataka risasi. Farao akasema awamu hii naenda mwenyewe. Kuna kitabu nafikiri kitatoka wiki ijayo. Kitabu tumekuwa tukisema sana, lakini nina imani Ufunuo Publishing wiki zijazo wanaweza wakakitoa. Kinaitwa Vita ya Kiroho. Unapoangalia Vita ya Kiroho, Kuna makundi ya majeshi yamepangwa katika ulimwengu wa roho ili kushambulia. Kuna wakuu, kuna wafalme, kuna vikosi viko mbalimbali viko hapo. Na nikwambie mtoto wa Mungu uliyeko hapo, unapoamua kutoka Misri ukasema sasa naenda kumtumikia Mungu, nikwambie jiandae kisaikolojia, Farao atakufuatilia kabisa. Nataka ujiandae kabisa ili usije ukaogopa, maana Biblia inasema wakaogopa sana. Na kuambia mfano mwingine ambao katika maisha yako huenda umekukumba. Nenda kaangalie siku ambayo unasema sasa nakwenda kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka. Nenda tukaangalia hayo matukio. Siku unaposema nataka niwe mwaminifu katika zaka na sadaka, ndipo shida zinaongezeka. Mtoto anaugua siku, alafu shetani anachukua kigoda chake anakuja kukaa karibu na wewe anakuambia itumie tu zaka kwa ajili ya kumtibia mtoto. Mwisho napiga magoti nasema Mungu, mtoto ni wako na zaka ni yako, ngoja niokoe kilicho chako kwa kutumia chako. Nenda kaangalie wakati umesema nahitaji kubatizwa. Ndio sababu sio vizuri kuchelewesha ubatizo. Yaani ile ukisema nahitaji kubatizwa, acha kuchukua ile habari ya kuuliza ushauri kwa watu. Farao atakufuatilia. Anasema Farao akaja, nao walipomuona Farao wakaogopa sana. Siku moja kulikuwa na kikao cha matajiri wakubwa duniani, na kati ya matajiri waliokuwepo mmoja wapo alikuwa ni George Bush, na mwingine ni bwana mmoja ambaye jina la kwanza linitoka kidogo, lakini ni somebody Buffett au Buffett, ndio alikuwa hapo mmoja wapo kati ya wale. Sasa akasimama mseminishaji mmoja akasema, ni nini siri moja ya mafanikio? Nini siri moja ya mafanikio? Wawili wakaangaliana, Bush na huyu, wakatazamana, wakatabasamu, alafu wakajibu kwa pamoja akasema focus. Nisikilize, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili, maisha yako ya ndoa yako, maisha yako ya uchumi wako, focus. Angalia kule unakoenda, angalia kule mbele. Kelele huku zitakuwa ni nyingi sana, adui ni wengi wanakufuatilia. Usiangalie. Biblia inasema walipomuona Farao, ina maana waligeuza macho wakamwangalia Farao, wakaogopa sana. Wote ambao mnajua kuendesha baskeli hapa, mnajua unapoanza kuendesha baskeli unakatazwa kabisa usiangalie tairi. Maana ukiangalia baskeli unafanya nini? Lakini unaambiwa bwana wewe angalia wapi? Unapopita kwenye daraja ambalo huku kuna maji na kule kuna maji na njia ni nyembamba, kiuhalisia hutakiwi kuangalia yale maji, utadondoka. Hata ukivuka maji, kama unavuka sehemu ina maji, inabidi uvuke. Acha kuangalia maji, utashikwa na kizunguzungu. Angalia wapi? Watu wakaanza kulia, wanaambia Musa, Musa. Cha kwanza anasema wakamlilia Bwana, alafu akamwambia Musa. Ni kana kwamba walimlilia Mungu kidogo sana. Naomba unisikilize hapa ndugu yangu, walio wengi wanapokumbwa na machangamoto ya adui anayewafuatilia, wanaomba kidogo, wanalalamika zaidi. Ukisikiliza tu mtu anavyoomba unajua hapa ombi ni dogo, ila malalamishi ndio. Mungu, naomba unisaidie. Hilo ndilo ombi. Kitakachofuata, kwa nini mimi? Mimi nimekosa nini Baba? Sijala cha mtu Mungu. Walipokuwa na shida mimi niliwasaidia. Mbona unanifanyia haya? Musa anaambiwa tulikuonya. Na ikatokea, hapa naongea kidogo na wazee wa kanisa. Mpo kwenye baraza, pakaja mada mkajadili, ukatoa ushauri. Watu wakapinga ushauri wako, lakini ukawa na nguvu sana. Kwa Wakakubali. Kuna ambao wanaukubali ushauri wakikutazama kwamba ngoja tuone. Hicho kitu kikiharibika utasikia tulisema. Sisi tulimwambia sana lakini shingo ngumu. Tulimwambia ona, ona sasa. Lakini kikifanikiwa utasikia tulijadili sana kwenye baraza tukakubaliana. Tulijadili tukachakata kwa kina, ndipo tukatokezea hapa. Leo hii Musa anaambia tulikuonya, tulikuambia. Mungu anamwambia Musa, endelea mbele. Ila sasa una nini? Una kitu gani mkononi? Fimbo. Anasema ukifika nyoosha fimbo. Kuna wakati Mungu anatumia vitu ambavyo hukutarajia kukutoa katika tatizo. Shida yetu ni hii, watoto wa Mungu. Hata unapoingia kwenye maombi kuomba, kuna namna ambayo unahitaji Mungu akujibu ambao ulishajijengea hiyo style. Mimi nina sera moja kwenye maisha yangu inaweza kusaidia. Usifikiri kama mimi sipitii changamoto. Mimi ni mtu kama wewe, lakini namwendea Mungu na mimi nakuambia kule ninakopata msaada ndipo ninapokuelekeza na wewe nenda huko huko ukachote huko huko. Maana na mimi najua kwa Mungu huko huko ndiko kuna faida. Iko hivi, ninapomwambia Mungu jambo langu alitende, nikimkabidhi jambo langu, simpangii njia ya utendaji. Kumpangia Mungu njia ya utendaji ni kumtawala, na sisi hatumtumii Mungu ila Mungu anatutumia sisi. Haleluya. Acha mwenyewe anajua njia yake. Kwa sababu kwanza kabisa kama wangeulizwa wa Israeli wakati ule pale pale walipokuwa kwamba mnadhani Mungu afanyeje hapa, wangeulizwa maoni, mnafikiri Mungu angefanya kitu gani ili mtoke hapa? Ungesikia maoni yao, atushushie muujiza wa boti. Boti zishuke hapa, tupewe boti za kutosha, tuingie. Wengine wangesema tuwaue hawa wa Misri, tupambane nao, atupe nguvu tupambane nao, tuwaue, tuwamalize. Kila mmoja ana maoni yake, kila mmoja ana maoni yake. Ndio maana katika utawala wa Mungu, Mungu ni mfalme, Mungu sio rais. Hey, Mungu utawala wake ni monarch, ni utawala wa kifalme, sio utawala wa kirepublic wala wa kidemokrasia. Mara nyingi tukifika hapo watu wanasema kwa hiyo unataka kumfanya Mungu kuwa mbabe, ina maana hana demokrasi. Mungu hana demokrasi. Kama ulikuwa hujui na kuambia tu uelewe, Mungu hana demokrasi. Na mimi nikuulize, hata wewe uliyeko hapa ambao unajidai kumtetea Mungu, unasema Mungu ana demokrasi, nyie tu mnamuelewa vibaya. Na mimi nikuulize, ulipiga kura kuzaliwa hapa? Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa. Si ulijikuta? Ingekuwa ni demokrasia, Mungu angekupa ufahamu kabla hujazaliwa, akwambia bwana piga kura, uzaliwa Afrika au Ulaya. Ungesemaje? Mungu ni mfalme. Ndio maana amri 10 za Mungu hazijadiliwi. Huwezi kumuona anasema nimempa Musa amri 10 zangu, naomba muunde vikosi vya watu wakajadili muone zipi zinawafaa. Lakini unasikia monarch statement inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anataja tu moja kwa moja. Mfalme anapotamka tamko ni sheria. Haleluya. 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 Akasema nyoosha fimbo. Ila ananyoosha namna hii. Alisema piteni. Wanapita. Hapo hakuna kuongea. Wabishi wote midomo ifanye nini? Wanawaza hivi tunaota au ni halisi? Kuna saa Bwana atakupitisha mahali utajiuliza unaota au ni halisi. Wanapita. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Sipati picha wale waliokuwa mstari wa pembeni karibu na nguzo za maji.
Yanapovuma pale sasa, maana yanakuja huko na spidi yake, alafu kuna nguvu ya Mungu inayozuia hapa. Kwa hiyo unasikia yanapokuja huko, alafu yanazuiliwa, yanarudi namna hii. Sasa wale walioko pale pembeni pale, unatembea huku unaangalia isije ikaachia hapo. Alafu wapo katikati ya bahari kule, wa Misri nao wakasema hawa jamaa wametengeneza njia, nao wakaingia humo humo. Piga picha, wewe ungekuwa mstari wa mwisho kwa wale walio kule nyuma. Sasa utajikuta unapiga kelele, kimbia, ongeza mwendo huko bwana wewe, hawa jamaa wanakuja kutu. Lakini ame ilisema songa mbele. Na mimi nikwambie, usije ukashtuka ukiona Bwana amekukomboa, lakini unaona kana kwamba adui bado wanakuja. Kuna wakati staili ya Mungu ya kupigana anaacha adui wa kusogelee. Haina maana kwamba hayupo, ndiyo staili yake ya kupambana. Katika kanuni za kijeshi, moja wapo ya tekniki za kijeshi ni kujidai kwamba mmezidiwa na kukimbia. Alafu wale wanakuja kuwafuata wakijua kumbe mmetega kikosi kingine kiko upande mwingine. Kwa hiyo wanapofika sehemu wanasema hii ndio sahihi, ndio yule anayetoa komandi sasa anawaambia wale kule shambulia, mtakuta adui mmewaweka katikati hapo. Ndio staili ya Mungu aliyoitumia. Jamaa wa mwisho Muisraeli alivyotoka tu kwenye maji, Musa akarudi akanyosha remote control. Remote control iligunduliwa mwaka 1800 na lakini kumbe Musa alikuwa nayo miaka ya BC. Ni kana kwamba anabonyeza kitufe tu, maji hayo. Ingekuwa ni wewe umepewa hiyo karama, tungekoma. Unakuja tu kanisani, watu wanahangaika kusogeza kibweta, wanaambia acheni, acheni, acheni. Sema vipi? Sema watu watulie muone. Alafu naambia pigeni makofi. Sikiliza, vita yoyote unayoipitia kwenye maisha sio ya kwako, ni ya Bwana. Mkabidhi Bwana, yeye atakuelekeza. Daudi na umahiri wake wote wa vita, yule jamaa unajua katika historia mpaka anakufa hajawahi kushindwa vita hata. Kila vita anayoingia yule jamaa anatoka na ushindi, ila anaandika mashairi yake. Katika shairi lake la kumshukuru Mungu, moja wapo anasema, ninamshukuru Bwana afundishaye vidole vyangu kupigana. Ndugu zangu, mimi sijui unapitia wakati gani sasa hivi. Sijui adui ni kiasi gani ambao wanakufuatilia. Lakini ninachojua ni hiki: Bwana ataleta msaada kwa wakati. Ikiwa alitumia fimbo kugawanya maji, anaweza kutumia chochote kukuokoa. Mungu aliyefungua njia ndiye aliyeifunga njia. Bwana atakapofungua njia, atafunga dhidi ya maadui ili uvuke salama. Mungu atubariki sana. Jioni ya leo nina jambo moja tunapokwenda kuomba sasa. Bwana akupe ujasiri ili hofu iondoke. Tazama kule unakoenda, usisikilize kelele za adui, maana utafika kule sio kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu za Bwana wa majeshi. Pata nafasi sasa hivi, upige magoti, umwambie Mungu akuvishe ujasiri. Mungu akuvishe ujasiri. Mungu akupe nguvu.
Ufocus kule mbele, usiangalie kelele za adui. Ushindi ni hakika.